Ukitaka kumshinda mchawi, wekeza katika maombi. Unajua mchawi sio kwamba mpaka aende kwenye kiringa achezee tunguli na ilizi. Hata yule anayekuonea husda naye mchawi vile vile. Unakuta kuna mtu mwingine halali anakuwaza wewe, na wakati kalala na njaa, baadaye atafuta hela ya kula, yeye yupo bize tu na mambo yako. So ukigundua hilo, ujue ni mchawi ambaye kakushindwa. Yani sio kwa uchawi, yani sio kwa uchawi wala kwa ilizi wala kwa tunguli. So inakubidi wewe uchange site halafu uende upande mwingine. Yesu, kuna DJ Beffa kutoka Babu Sweru mzee, kubwa la dudu wote hapa duniani mzee. Kigongo kipya kabisa cha mwaka 2026 kinaenda kwa jina la Ekeke Films katika episode ya kwanza hapa tunasonga nayo mbele. Yes, kuna DJ Beffa au DJ Benja. Wabongo wananiita DJ Beffa, wabongo mna mambo na mbwembwe sana nye. Yes, namna hiyo. Yes, zigo linaanzia hapa hivi. Tunamuona kijana mmoja anaitwa Ekeni akiwa na Mariam hapo kwenye uchochoro hapo kichakani kabisa wakifanya yao. Mahaba mazito mazito kabisa hayo. Mkaka ametulizwa hapo na mdada fulani hivi. Ese, mara ghafla akanyongwa hapo hapo kichawi. Unajua kichawi wewe? Alinyongwa ghafla cha. Akatupwa hapo. Bonge moja la filamu la mwaka 2026 mara kapotea shwani.
Igwe,
Tunarudisha upande wa pili huko.
Kingdom is in trouble
Kwa mfalme Ikaka. Kingdom, mfalme wa Ikaka.
of the gods.
Mfalme anashangaa kuna hali ambayo yani imejitokeza hapa haielewelewi. Kuna nini katika ufalme wangu? Kuna nini kimetokea?
Kingdom be in trouble overnight.
Anasema ufalme huu sijawahi kupata hali kama hii, sijawahi kuhisi hali kama hii.
We do.
Nini kinaendelea? Ni nini kimetokea?
Not revealed.
Huyu anasema kwamba mkuu, mfalme, kuna kitu kabisa kweli hapa kiko sawa.
Is calamity.
Mfalme sasa hapo anasanuka, anashangaa nini hicho? Mara ghafla watu wanakuja huku wanalia, wanalia. Watu kama 10 wamekuja hapo wakiwa wanalia. Ikabidi sasa mfalme ainuke hapo aweze kuwasikiliza wanasema nini. Kimya kwanza nyie, kimya. Nini kimetokea? Watu tu wanalia, jamani, kuna mtu huko amekadondoka, tujui kama kafa huyu yuko mzima. Kuna mtu kadondoka huko. Mfalme anasema kelele kwanza. Sasa watu wawili hawa.
Asị m o metere buru.
Sasa mfalme akawa amemtuma msaidizi wake, kuna mkuu wake msaidizi, unajua tena akitoka mkuu anaingia mkuu msaidizi. Sasa mkuu msaidizi huyu ambaye ni mganga huyu, mwenzake na mfalme Ikaka alitumwa kukuja kumcheki huyo mtu akiwa ni mzima au amekufa. Hehe. Sasa mganga na vitu vyake anakuja hapo mzee na watu watatu nyuma. Anakuja kucheki kama huyu mtu ni mzima au ndio hivyo ameshakuuliwa na wachawi. Fika hapo anamkuta kweli mtu kalala. Akasimika kwanza hiyo kitu yake hapo chini. Akaanza kunenea maneno yake hapo kwamba anasema kwamba na kuamuru amka, atakapokuwa anachoma hapo chini mara tatu, basi nakuomba nawe pia amka. Ya pili anapo anachoma hapo ananenea maneno hapo. Ya tatu nakuomba amka mara moja, amka mara moja.
O metere
Akatoa vitu vyake sasa hapo, uganga si unajua tena vitu kama vyote vya kiganga, dawa kama zote. Anajaribu kuweka hapo aone kama je ataamka mwamba au ndo amezima mzima kabisa hapo.
O metere buru.
Anasema mwinueni. Washikaji wakawa wamemuinua. Ese wachawi bwana. Aise wachawi sio watu wazuri kabisa. Wanasema kwamba ukitaka kujua mchawi basi ishi naye utamjua tu, yani tabia zake utazijua kwamba mienendo zake tu ukishaziona kwamba mienendo zake ziko hivi, lazima utajua kwamba huyu mtu ni mchawi. Yani mchawi wa gafichiki, wewe ukiishi naye utamjua tu. Yes. Upande wa pili tunamuona mwanamama hapa akiwa anapalilia mahindi yake. Mara ghafla wanakuja vijana wawili kutoka kwa ufalme wa Ikaka, yani mfalme wa Ikaka, yani mfalme Ikaka kawaagiza hapa. Mama anasema vipi? Vipi mnataka nini hapa?
Daughter Akundo Palace.
Wanasema we mama wewe, tunamtaka binti yako. Mara ghafla wamemshika. Kumbuka binti ndo alionekana akiwa kule porini pamoja na yule mwamba. Mara kawapushi kakimbia. Pumbavu, na unakimbia wapi?
Kabila sasa wamfukuzie nyuma, kwa sababu huyu alionekana akiwa na mwamba na huyo mwamba ndo amefariki hapo kwao. Anahukumiwa kwamba yeye ndo kafanya mauaji kwa sababu mara mwisho alikuwa naye yeye. Wakamshika sasa. Huku mama analia, mwanangu, mwanangu, niacheni mwanangu, niacheni mwanangu. Akashikwa. Wanakuja sasa huku kwa mfalme Ikaka. Mwamba anasema, ise mfalme, huyu binti si wa kumwacha kabisa, mpuzi huyu ambaye amesababisha mauaji, yani kijana wetu Ikene anakufa kirahisi rahisi, tena ameuliwa na dada fulani hivi mpuzi mpuzi, inabidi afe. Sasa yule mganga sasa anamletea mwili Ikaka kwamba tayari amekufa, akiwa anaimba nyimbo zake za kiganga kwamba tayari hatupo naye, Bwana ametua, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Anyị ga-eje, anyị ga-ana. Maka o metere ya bụ.
Basi mzoga umeletwa hapo, yani marehemu tayari kashakufa. Anasema yu tiger alikuwa ni jasiri kama chui. Yesu, wanakuja hapo wadada kama sita hivi pamoja na mganga. Sasa mganga ndo amekuja na huyo Ikene, no sorry, Ikene. Ikene ndo amekutwa porini akiwa amekufa na ameuliwa kichawi. Tumeona binti moja hivi kamnyonga kichawi, mara wakamweka hapo hivi. Watu wanalia tu, maskini Ikene, Ikene jamani, ndo hatutaonana tena. Wanalia maskini jamani. Mungu, wanasema Mungu ametoa, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Ikaka anakuja kucheki, yani kujiridhisha naye, je, amekufa kweli au maigizo tu haya? Ise, wachawi ni watu wabaya sana. Aise, jamani jamani. Mfalme Ikaka kashachafuka hapo, yani haelewi, yani kijana wake anakufa tu yani kirahisi rahisi. Mara ule binti ambaye alikutwa sana yule Ikene akashikwa akaletwa huku. Jamani, niacheni niacheni. Huko anaforce wamwachia, anasema tukuachie mpuzi nini? Yaani wewe ndio umesababisha mpaka mwenzetu anafariki, afu unasema tukuachie kirahisi, pumbavu. Huku mama anasema jamani, mwanangu dota. Huku kuna minjemba miwili Samson pamoja na Elias wakawa wanapiga zake story hapa.
I can do. Close they are.
Hawana hili wala lile.
That land you are talking about,
Anasema unajua huyu mfalme Ikaka mimi naona anatuongoza vizuri tu, yani hana shida yoyote ile.
I lease it to you. So you use it
Ni kweli kabisa, jamaa ana support tu kwamba ni kweli mfalme Ikaka anawaendesha vizuri, anaongoza vizuri, hana shida yoyote ile.
Be very nice. Thank you very much. I appreciate it. I cannot do for you. You are my good friend.
Sasa naendelea kupiga story mbili tatu hivi.
Like I said, I really appreciate
Kwamba mfalme Ikaka ni mtu safi.
You know how close we are.
Haya, kwa mfalme Ikaka sasa yule binti ameletwa. Ameletwa Babrai.
Quiet!
Haya, anasema huyu, kwa hiyo huyu ndo amefanya mauaji, si ndio?
Young lady, the information reaching me indicates
Kwa hiyo huyu ndo amemuua Ikene.
this young man's death.
Jamani, mimi sijaua. Sijaua jamani, mfalme, sijaua, ananisingizia. Mimi hata sikuwa naye huko kwenye uchochoro, sikuwa naye. Mama anasema ni kweli kabisa, binti yangu hawezi kumuua. Hao wengine wanasema yeye kamuua, tumemuona. Hao wengine wanasema kwamba kamuua yeye, anakataa.
Of this offense.
Sasa mfalme Ikaka anasema huyu mpuzi huyu lazima anyongwe. Watu wanasapoti kweli kwamba lazima afe huyu. Kwa nini amuue mwenzie? Mamake na Mariam anasema jamani, mwanangu hahusiki kwa chochote, hahusiki mwanangu, namjua kabisa. Hawezi hata kuua hata sisimizi jamani, hawezi kuua hata paka. Haya ni kizaazaa. Mfalme Ikaka hataki kuelewa. Mara kijana anakuja kwa wazee hawa, Elias pamoja na huyu. Jamani, hivi mna taarifa kuwa kuna binti kakamatwa kwamba anahusika katika mauaji ya Ikene? Wanasema acha mzaa.
To us.
Sio mzaa, ni kweli kabisa. Amekamatwa na amepelekwa kwa mfalme Ikaka. Jamani, hii inawezekana kweli eti?
How? What happened?
Anasema basi twende huko huko tukajue mbivu na mbichi kama ni kweli amefanya mauaji au hajaua, amesingiziwa.
Let's
Twende huko. Wakaenda. Kigongo kipya kabisa mwaka 2026 uko na DJ Beffa kubwa la wadudu wote hapa duniani mzee. Namba zangu ni zile zile 0693577120. Ni cheki hapo WhatsApp na movie kama zote na kutumia hapo hapo. Chap.
Wanafika jamani, nini hapa kinaendelea? Nini nini jamani, nini?
May you live long, Igwe. What is going
Wanasema huyu binti huyu, jamani, huyu binti kamuua kijana. Binti anakataa, jamani, mimi sijaua, sijahusika kwa chochote jamani. Jamani mniache mimi, siwezi kuua. Yaani mimi sijafunzwa hivyo kwamba kuua mtu. Kwanza hata paka siwezi jamani.
on? Not. Igwe.
Anasema lakini mfalme huyu binti nadhani hata hana hatia, hawezi hata kuua jamani, anatia hata huruma jamani. Mtu wa kuua kweli ndio yukogo hivi.
Igwe.
Wote wazee hao wawili akawa na support kwamba binti kweli hajafanya mauaji. Kwa hiyo anaonewa tu, hata sio yeye.
Consult the gods so that you will rebuild calamity that
Jamani, tunaomba tu msamee mheshimiwa, msamee mfalme, msamee huyu, hajahusika jamani, hajahusika.
fly. Please.
Na mama analia kweli hapa, anasema mwanangu, binti yangu hawezi kufanya hivyo, lakini Ikaka anasema kwamba hapana. Watu walimuona kule mafichoni kule porini akiwa naye yule kijana. Kwa baada ya hapo akazima ghafla. Kwa huyu atakuwa anahusika kwa namna moja au nyingine, inabidi na yeye auawe. Ah, mama kalia sana, binti yake ndo anaenda kunyongwa hivi. Ai, picha hii naomba utulize kichwa kidogo tuelewane vizuri ndio uweze kuielewa kabisa. Kigongo kipya nimekwambia, Ikaka Films Witches, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Naomba tuliza mawenge kabisa, hii movie ni mpya ambayo inahitaji mtu ambaye hana mawenge mawenge ndio aweze kuielewa hii picha mwanangu. Twende sambamba. Mganga anasema hapana, mimi kwa utabiri wangu nimemuona kabisa huyu ndo amehusika. Yaani huyu amehusika. Sasa ikabidi sasa ampige kimbola ili amwabishe mbele za watu kwamba ni yeye ama si yeye. Ese mganga na nguvu za hatari sana huyu. Cheki mambo yake anavyoyafanya hapo mzee namna hiyo.
Igwe.
Sasa hapo ndio itajulikana mbivu na mbichi kweli amehusika au hajahusika. Wazee wanashangilia ni yeye, wengine yeye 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 yeye. Ah, wanamwataki sana huyu binti kwamba yeye ndo kahusika jamani.
Go and fetch his father here now.
Sasa cheki kitu hicho mzee. Kuna mama fulani hivi akatua hapo namna hiyo, wizard. Hapo akajibadilisha mavazi akakaa piskali hivi. Ha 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 ha. Sasa mshikaji akiwa anapita hivi akakutana na mrembo huyu. Yeye hajui kama ni shetani mkubwa mchawi. Yeye akafikia labda ni madem tu wa kawaida hao, ukiwatongoza tu wanakugei tu vitu hapo, unapiga unasepa. Vipi mrembo, safi?
Are you from this kingdom?
Anasema unatokea katika ufalme wa Ikaka. Anasema ndio, natokea ufalme wa Ikaka.
It's cool.
Ese nzuri hiyo.
What's your name?
Jina lako nani? Anasema naitwa Ola Mali. Ola Mali.
Name.
Aise, una jina zuri afu mrembo sana wewe. Aise, imekuwa bahati sana kukutana na wewe.